Hapana, sio kwamba najiweza, ndio maana nipo hapa kutetea haki yangu.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 6 sasa.
E bwana, aliyopo mbele yako ni mke mwingine tena, au kwa lugha za mtaani tunasema ni mchepuko wa marehemu ambaye ameweza kufariki. Dunia ina vitu vingi, na baada ya matatizo ndio uwaga watu wanajitokeza na kuongea maneno yao mengi sana ambayo pengine yanamkwaza marehemu hata kama amefariki. Hivyo tunaenda kupiga naye story kwa sababu naye ana mambo makubwa sana ambayo anaenda kutuambia wakati huu. Dada yetu mzima, pole na matatizo,
Mimi mzima. Asante.
umeshapoa.
Nimepoa hivyo hivyo kidogo.
Hivyo ni bi mkubwa au bi mdogo?
Mimi ni mke wake.
Yaani sawa, ni wewe ni bi mkubwa au ni bi mdogo? Mke wake tunamjua bana.
Bi mdogo.
Wewe bi mdogo.
Ndio.
Maana wewe ndo kama uliharibu ndoa.
Hapana, sikuharibu ndoa.
Ulifanyaje?
Mimi sikujua kama ameoa.
Ulikuwa hujui.
Ndio.
Mtazamaji, tunaenda kupiga sasa story na mchepuko wa marehemu. E bwana, dunia ina mambo mengi sana. Yaani ukifikiria sana unaanza kuona mbona kama vile haya mambo sio ya kawaida. Ninahuzunisha sana. Labda mmezaa naye mtoto, watoto wangapi?
Mmoja tu.
Mtoto mmoja.
Ndio.
Yaani sijaelewa, umesema ulikuwa hujui kama ameoa. Kwani we mlizalishana mkiwa mnaishi wote?
Hapana, tulikuwa tuishi pamoja.
Sasa ilikuwaje ukasema ulikuwa hujui kama ameoa? Kama angekuwa hajaoa si mngekuwa mnaishi wote?
Kwa sababu mimi hakuniambia kama yeye ana mke.
Au hakukwambia?
Ndio.
Huu ni msiba na sipendi sana tuzungumzie hayo. Mtazamaji, kumradhi, tutamfuata siku nyingine tutaongea naye. Nataka tuzungumzie swala zima la msiba. Nimeona kama vile kuna mgogoro kati ya wewe na bi mkubwa. Yaani huu mgogoro umetokana na nini?
Yaani, sijui hata nisemaje, ila nahisi zote hizo ni mahali. Yaani hizo mali ndo zimekuwa kero kero kero. Yaani tangu mume wangu mimi amefariki majuzi yale, naona kama sina haki tena.
Nimeona kuna yule mtoto amepewa nyumba mbili. Vipi mtoto wako labda akapewa mali zozote?
Hapana, hajapewa mali zozote.
Au wewe unajiweza labda ndio maana hawajaamua kugawa hizo mali ukazipata?
Hapana, sio kwamba najiweza, ndio maana nipo hapa kutetea haki yangu.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 6 sasa.
Mkubwa kumbe.
Ndiyo, mkubwa.
Jamani, haya mambo ni makubwa sana. Nakupa pole. Naona kama vile nakupa pole sana.
Asante.
Umelipokea vipi wewe kama mzazi mwenzako, mtu ambaye mlikuwa mna share moments na vitu vingine? Wewe umelipokea vipi? Yaani swala zima la msiba.
Kiukweli imeniuma sana. Hata mimi pia niliposikia kwamba alikuwa na matatizo ya moyo, wakati mimi nilikuwa sina hizo taarifa, kweli imeniuma sana kwa sababu ni baba wa mwanangu, afu tulikuwa tunaishi vizuri pamoja. Ndio.
Yaani mlikuwa mnashirikiana kwenye mambo mengi.
Ndio, tulikuwa tupo, yani alikuwa ananibeba wakati wote pale nikiumwa, nikiwa na shida, mtoto akiumwa tulikuwa pamoja, hajawahi kunitenga.
Sijaelewa. Kwa miaka 6 yote ulikuwa hujawahi kujua kama ni mume wa mtu?
Nilikuja kujua mwanangu akiwa na miaka 2 kama sikosei.
Ndio ukajua.
Ndio.
Ukawa unatakaje sasa? Yaani kwamba ukawa unaendelea kumpenda hivyo hivyo au yani sijaelewa, kwa sababu miaka 6 ni mingi kwa mtoto wa kike. Ukawa unaendelea kuwa naye kwenye mahusiano au yani sijaelewa hapo, mliachana mkawa mnatunza mtoto au uliendelea naye kuwa kwenye mahusiano?
Tulikuwa pamoja.
Kwenye mahusiano.
Na mimi wala sikumwacha wala sikumtenga, bado nampenda. Ndio maana mpaka saizi nipo hapa msibani, na maana ananiuma sana. Ndio.
Hivi vitu bwana mtazamaji, sehemu ya comment section mi naona kama siwezi, kwa sababu mtu mcha Mungu, mtu anasali, lakini cha ajabu anakuwa na mtoto wa nje na nini. Labda mshawahi kushare moments labda na mke mwenzio?
Hapana.
Hujawahi kushare. Kwa hiyo bado uliamini kwamba muendelee kufanya siri ili angalau maisha yenu yaweze kwenda.
Mimi sikutaka iwe siri, ila yeye alisema nisubiri nimpe muda.
Kwamba mpe muda, siku wakati ukifika mtaambizana.
Ndio.
Sijaelewa, wewe hapa sasa hivi kipaumbele chako ni kipi? Mwisho wa siku na mtoto na mtu ambaye alikuwa ni mdhamana. Kumradhi mtazamaji, tutafika huko, nilikuwa nataka niruke kitu cha msingi kabisa. Ashakupeleka kwa wazazi wake?
Hapana. Ila ndugu zake baadhi nawajua.
Unajuana nao au unawajua tu labda kwenye picha WhatsApp umetumiwa na nini?
Kwa sababu hajawahi kwenda kunitambulisha kama mwanamke wake, ila alishawahi kuambia kwamba ana mtoto na mimi, na ndugu zake wananifahamu vizuri kabisa. Ndio.
Walikupokea.
Walinipokea kwa sababu tayari nina damu yao.
Kwa hiyo ni tuseme ni mke tu sasa.
Mimi ni mke na mimi najijua kama mimi ni mke hata kama sijaolewa. Nina haki zote kwa mume wangu.
Mtazamaji, sema I mean comment, unaweza kusema chochote, lakini kama huja subscribe hakikisha umesubscribe muda huu. Tunaendelea kupiga story na shemeji yetu ambaye pengine ana majonzi makubwa, ana maumivu makali ambayo yanaendelea. Mme amefariki na wewe umezaa naye mtoto, utamwacha hapa au utaenda kupambana naye mwenyewe kwenye maisha yako?
Siwezi kumwacha mwanangu. Siwezi kabisa kumwacha mtoto wangu. Kwa sababu nimeshaanza kuishi naye kitambo na wala hata hawakusema kwamba wanipokee kumlea mtoto, hamna. Hata mume wangu alivyokuwa hai hakusema kwamba nimchukue mtoto nimpeleke sehemu yoyote, ila aliniambia mimi kama mama nimlee mtoto wangu na yeye akiwa ananisaidia kwa upande mwingine.
Kwa kiufupi, kuna utaratibu wa kimila za Kiafrika kwamba mtoto kama hivi akiwa kwako, ili yule mtoto achukuliwe inabidi sijui kukomboa, sijui kutoa posa, sijui kufanya nini. Kuna viprocess fulani hivi. Mtoto wako akija kumchukua utawakabidhi vipi? Utataka walipe hivyo vitu ikiwa mtu amefariki au utafanyaje?
Hiyo ni lazima kabisa. Kumkomboa mtoto ni lazima. Yaani hata ingekuwa, yani hata ingekuwa hai au kwa sababu tayari ameshatangulia mbele za haki, kukomboa damu yao ni lazima wakomboe damu yao.
Na wewe upo tayari kuachia bila shida
Hawatakomboa, lakini bado tutaendelea kukaa naye mwenyewe mpaka atakapokuwa mkubwa.
mpaka atakapokuwa mkubwa. Dalili kwamba anaumwa na nini hizo, labda alikushirikisha kwamba anaumwa, hali yake sio nzuri, mpaka hali ikamkuta, labda alikushirikisha chochote,
Hapana, mimi hakuniambia chochote.
ila ndio ulipata tu dalili kwamba anaumwa moyo na vitu vingine.
Alikuja kuambia kwamba yeye ana matatizo ya moyo. Kwanza alinipigia simu wakati anaenda huko kambi, kwenye kambi, sijui alisema wenyewe wanaenda.
Haya, injili, uinjilishaji.
Alinipigia simu akasema wanaenda. Baada ya hapo sikuwasiliana naye tena, nikaja kuambiwa kwamba yuko hospitali, kwamba ndo ana matatizo hayo ya moyo. Mimi nilikuwa sielewi chochote.
Pole sana.
Asante.
Watu wengi wanadai na kusema vitu vingi sana tena vibaya kuhusu marehemu. Vipi kwa upande wako, alikuwa ni mtu wa aina gani? Yaani nataka angalau Watanzania wathibitishie kwamba marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani, labda mpole au alikuwa na roho mbaya kama wanavyosema. Yaani wathibitishie watazamaji.
Kiukweli mume wangu mimi hakuwa na roho mbaya kabisa. Yaani tu nimpe pongezi kwa hilo. Kweli alikuwa mcha Mungu, kwamba kweli labda alikosea kuwa na mwanamke mwingine nje, hilo alikosea. Lakini kwa upande mwingine hakuwa na roho mbaya kabisa. Alikuwa mtu mwema, mstaarabu, mpole. Anatabasamu muda wote. Kiukweli namkumbuka sana.
Usili.
Sawa sawa.
Rambirambi pia nadhani mtazamaji unaweza ukawa unaendelea, kwa sababu ni msiba na msiba siku zote huaga unahitaji pole. Kwa hiyo unaweza ukawa na mkono wa pole ukajua namna ya kuzungumza, I mean kutoa mkono wa pole ili watu waweze I mean kupoa kwenye nafsi zao. Wewe kama wewe unatamani kitu gani waambie Watanzania na Afrika kwa ujumla wanaokutazama
Vitu vya kusema viko vingi sana. Yaani nikisema nianze kuongea nitaongea.
kwa uchache?
Mimi ninachowaomba labda Watanzania, ninachowaomba ndugu zangu, labda wajaribu kunitetea katika hili kuhusu kupata mali kwa ajili ya kumlea mwanangu. Kama hawezi kunipa chochote basi hata wanipe mtaji, mimi niendeleze maisha ya kumlea huyu mtoto, kwa sababu tayari anasoma, ni miaka 6 saizi. Anasoma, yuko shule.
Na alikuwa anasoma English medium internet, nani, I mean shule hizi za Viingereza.
Ndio. Na ada ilikuwa kubwa kama 3,600,000.
Milioni
3,600,000.
hela nyingi. Na unafanya biashara gani labda?
Mimi niko saluni tu.
Upo tu salon.
Ndio.
Kweli unaonekana. Mtazamaji bwana, nadhani umesikia. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, basi nikwambie hakikisha uwe umesubscribe. Kwa mengine zaidi, nadhani chini ya video hii utaona maneno yanapita, unaweza ukayangalia and then ukafanya kile ambacho kinawezekana. Rambirambi pia inaendelea kupokelewa. Kama huja subscribe hakikisha umesubscribe. Enjoy your time. Binafsi nakupenda sana na nikutakie siku njema sana rafiki yangu. Njoo na tupige story.